Salamu alaikum. Vipi hali? Vipi hali yako?
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, huyu ni Mzee Abdalla Hamadi Pongezi. Ni nikisema muasisi nitakuwa pia na mdogosha. Ni founder members.
Ndio, sawa sawa.
Ni founder members ambao ndio wali asisi upinzani huu. Kwa hiyo mtangulizi wako alikuwa ndo mwenzake sana, na akija shambani basi huyu ndo alikuwa anayemuongoza katika safari zote, ndio mwenyeji wake.
Ndo mwenyeji wake ndio.
Kwa hiyo katika kipindi chote cha uhai wake Maalim, basi na uzima wa huyu bwana walikuwa wakifanya kazi pamoja.
Ndio.
Na baada ya kuumwa Maalim alikuwa akifika Pemba, hata kama ni usiku atafika hapa kuja kumuona, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wametoka mbali sana. Hali yake ni hiyo kwa sasa, amepata kiharusi na anaendelea na matibabu.
Ndio.
Watatu hawa ni miongoni mwa watoto wake ambao ndo wanatoa huduma, na hapo kuna mke wake na watoto wake wa kike ambao pia ndio wanampa huduma.
Sawa sawa.
Nadhani kwa hayo machache yanatosha. Ukihitaji mengi zaidi utaniuliza.
Sawa sawa. Na nitakuuliza kweli. Assalamu alaikum. Asante. Vipi hali zetu wana baba? Nimekuja kwa ajili kwanza kuja kusikiliza hali, kujuilia hali, lakini na jengine kubwa kuja kukujua, ndo naambiwa hivi, na kuja na wewe unijue vile vile, tuonane, manake wewe mwenyewe na makamu wako, na makamu wako ni hawa waliosimama hapa juu. Ili tujuane, tufahamiane, kwa sababu nimerithi kiti cha Maalim, bila shaka lazima nirithi na katika mila zake njema, na katika mila zake njema na hata ingekuwa si ya kuambiwa, lakini tunaambiwa kwamba kwenye dini yetu kwamba katika moja la kuwaenzi wazee wenu ni kupitia katika yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Kama walikuwa na marafiki zao, basi muendeleze urafiki. Kama walikuwa na hisani wao, muendeleze hisani na wahisani wao. Kama walikuwa na ndugu zao, muendeleze udugu na ndugu zao. Na kama walikuwa na mema, mambo ya kheri, basi pia muendeleze. Sasa na mmoja alikuwa ametuachia ni hili, na kwamba tuwe na wenzetu wakati wa raha, wakati wa shida, lakini wakati wa uzima na wakati wa pia kupata mtihani kama hii ya maradhi, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo lililoleta hasa lilikuwa ni hilo. Nashukuru kwamba tumeonana na mimi nimepata kukujua, lakini kubwa ni kuwaambia tu kwamba jamani, tuko pamoja, tuendeleze ushirikiano ule ule, na inshallah tu Mwenyezi Mungu amjalie mzee wetu ampe nafuu, lakini kubwa awape subra nyinyi wauguzaji. Maana yake wauguzaji na wakati mwingine huwa ugonjwa mkubwa zaidi kuliko kuuguza. Kwa hivyo inshallah, maana wakati mwingine kuuguza ni mtihani. Mkiwa watatu mnaweza mkabaki mmoja au mkabaki vipande vipande, badala watatu mkawa 13. Kila mmoja akawa na kipande upande wake. Kwa hivyo hili tu inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili. Asante sana. Bahati mbaya tu hatuna mkao mrefu kwa sababu tuna na wenzetu wengine pia tunawapitia.
Inshallah, asanteni sana. Na sie kama familia tunatoa shukrani zetu kwa kuweza kuja kumuona mzee na kutufariji pamoja na mzee na sisi wauguzaji. Kwa na sisi tunarudisha shukrani zetu kwenu nyinyi inshallah. Mwenyezi Mungu atuweke pamoja tuweze kutujalia.
Amin.
Kwa kuongezea tu ujio wa Maalim siku ya kwanza kuja kumuona mzee alikuwa fahamu hana, lakini twashukuru ujio wake, kamtakia dua Mwenyezi Mungu ampe hafifu. Mara ya pili alipokuja yuko vizuri, anazungumza japo kwa shida.
Kwa shida
Mara ya tatu alipokuja alhamdulillah, alimkuta kakaa kitako kama hivi.
kama hivi sasa.
Kwa hiyo na ujio wako wewe twashukuru na tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah awamu nyingine Mungu atakaokuleta iwe anasimama na anatembea mwenyewe inshallah.
Anasimama kwa miguu yake. Inshallah, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu na kuendeana kama hivi basi huu pia Mwenyezi Mungu hutia baraka zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muhyi rufat wa ya dafi al-afat wa ya fil makhafat ya karim al-makafat ya mawil al-ufat ya wali al-afwa al-ma'afat salli ala Muhammad khatami anbiyaika wa mablagha anba'ika wa ala masabbi usrati wa mafatih nusrati wa adhan min naziqati shayatin wa nazwati salatin wa inati al-baghina wa mu'adati taghina wa mu'adati al-adina wa adwan al-mu'adina wa ghalbi ghalibina wa salbi salbina wa hiyal muhtalina wa ajirni allahumma min jawri al-mujawirina wa mujawarati al-jairina wa kafa an akfa dhaimina wa akhruj min dhulumati adh-dhalimina wa adkhil bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma ihfazni min jami'i al-marad wal bala'i wal qada'i min sharri ma khalaqa baina al-ardi was-samai. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Basi tunaomba